Sasa baadaye nilipopata nikaanza kutafakari.
Taarifa hii.
Maana mimi ninapoenda sehemu kufanya huduma sipendagi kumwacha mke wangu. Napenda twende wote. Nikialikwa mimi namwambia twende. Ila kialikwa yeye huko namwambia wewe nenda tu, umealikwa ni wewe. Ila nikialikwa mimi namwambia tunaenda wote.
Twende huko.
Maana gharama si ya kwangu mimi, kila kitu changu mimi, twende. Sasa mkangu wakati ananiambia sema, Ima, kuna maneno yanaongelewa hivi na hivi. Kwani upendi kumuuliza huyo mtu? Nikamwambia mkangu, sikiliza, ngoja nikwambie. Vita vya rohoni haviwezi kuingia mwilini hata siku moja. Nikamwambia maka ile vita vya roho, nikamwambia na mimi nikienda kumuuliza maana atasema tumemshika uchawi. Unaona? Sasa kumshika uchawi kwa nini tuonekane hivyo? Sisi ngoja tumwachie Mungu. Unaona? Ndio ashughulike, maana sisi hatuna uwezo. Hatuna swala lolote. Sasa tutafanyaje sasa hapa? Unaona, akasema ah, sawa. Lakini muulize mtu fulani. Kwa hiyo nikainua simu, nikaanza kumuuliza. Wakati tumemaliza mkutano ile Jumapili, Jumatatu sikumuuliza yule mtu. Jumanne nikampigia simu kumuuliza huyo mama mchungaji. Hayupo, alikuwa ni wa Mbeya hapa hapa, lakini sasa amesafiri au ameanza kuanza huduma sehemu nyingine. Nikampigia simu nikamuuliza. Akasema kaka, ni kweli kabisa hayo maneno yameongelewa. Unaona? Nikamwambia sasa kama nikamwambia ni kweli kama ameongelewa. Huyu mtu kwamba yeye ndio yuko rohoni zaidi. Ndio yuko rohoni zaidi kuliko wale ambao wamemwalika hajamuona. Nikamwambia basi hapo kipiga vita kuna kitu ambacho kipo katikati hapo. Kuna kitu
Kuna kitu hapo, sio bure.
sio bure. Nikamwambia kuna kitu ambacho kipo hapa katikati. Watu wamemwalika huyu mtu kwamba wenyewe hawana macho ya roho.
Waliomwalika
Waliomwalika. Yeye ndio ana macho ya roho zaidi. Akasema na mimi hilo nimelishangaa sana. Akasema afu sasa kitu kingine mimi nafujua. Wewe si ndio ilibidi umpige pini kufanya huduma kama wewe unajua kwamba huyu hayuko salama? Nikamwambia mimi kama hayuko salama najua kwamba hapa hayuko salama, hapa yuko salama. Naelewa mimi. Nikamwambia hadi mimi nimeanza kumruhusu kutoka hadi dakika nataka nimruhusu kwamba aanze kurekodi hata nyimbo nyingine, najua kabisa hapa sasa hizi yuko vizuri kabisa. Akasema ndio hicho. Akaniambia inapoonekana ametengenezwa maneno mengi sana hata kwa uimbaji wenzie. Unaona? Hata kwenye umoja zingine za uimbaji ametengenezwa maneno makubwa sana. Unaona? Kweli yeye. Ndio hivyo akasema ni kweli, ndio hicho nakwambia shemu, yani maneno yameongelewa mengi vibaya mno. Unaona? Mengi vibaya mno. Nikamwambia bana, lakini mimi kitu kimoja namwachia Mungu tu. Na ndio kauli moja tu hadi dakika hii.
namwachia.
Mungu. Unajua nakwambia Mungu.
Kauli namwachia, irudie kama ilivyo.
Kitu kimoja kauli yangu yote namwachia Mungu ndio ambaye atasimama. Unajua kitu kimoja iko hivi. Ukichafuka, ukijichafua au ukichafuliwa, kujisafisha wewe ni vigumu sana. Kama watu wameamua kukuchafua, ukiamua kujisafisha uwezi.
Wezi usafishaji sasa
Ila Mungu ndio ambaye atakusafisha. Watu ndio wataanza kugundua kwamba kumbe hapa sio. Ili hapa lilikuwa la uongo. Lakini wakati ulichafuka na uliumia moyoni, kama ulitumia, kama uliingia hadi mwilini, uliingia hadi mwilini kugombana nao. Unaona? Lakini kuja kujua ukweli unakuta wameanza kupata ukweli, wanaanza kugundua kwamba kumbe wewe ndio alikuwa muongo, kumbe wewe ndio alikuwa muongo. Unaona? Wanakuambia kitu kingine, wanakuambiaje? Palipo na original ujue feki ipo.
ipo, haikosi. Na palipo na feki pia kuna original.
Hata watumishi wa Mungu ndio jinsi walivyo. No. Hata watumishi wa Mungu ndio jinsi walivyo. No. Na watumishi wa Mungu ni wengi sana ambao wanajua kutawanya, hawajui kukusanya. Wanatawanya kondoo
Badala ya kukusanya kondoo,
badala ya kukusanya kondoo. Ni wengi sana. Na hilo swala la kuliomba sana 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 kwamba kwenye huduma za watumishi wa Mungu isitokee hilo swala.
La kutawanya kondoo
Ndio wanatawanya sana kondoo. Mimi kuna kitu kimoja ambacho najifunza hadi dakika hii. Ni kweli mwaka jana mwezi kama wa tatu nikaingia kwenye huduma ya uimbaji. Napitia changamoto ambayo nakuta zimeumiza sana moyo. Natamani hata kwamba si nirudi nilikotoka. Lakini nakuta kukaa, unakuta nakuja kupata jibu la kwamba Ima, kuna watu wapo nyuma yako. Kuna watu wanaiangalia ndoa yenu kwamba ikoje,
itafika wapi?
itafika wapi. Na katika hao watu utakapoiachia, hao watu umewapoteza. Wewe ndio driver hao.
Hao watu umewapoteza. Sasa wewe ndio utakuja kulibeba hili swala, kuwatawanya hao watu.
Yaani unayoyapitia wewe, kuna wengine kwao ni shule.
Ni shule anajifunza toka kwangu. Ndio maana nimekuambia ile kwamba swala lile ambalo niliambiwa, maana nikitaka ni kwamba kutoa labda maamuzi yote ile, narudi kwenye kitabu kile cha Yoshua. Alichoniambia kwamba itakuwa ukumbusho kwa vizazi vijavyo. Unaona? Kwamba kumbe ambao nayapitia haya mimi ni ukumbusho kwa watu wengine. Ndio kitu kimoja ambacho najifunza na naendelea nacho. Kwamba kuna watu ambao wako nyuma yangu wanajifunza maisha yangu mimi, wapo shule. Sasa nikiachia hapa wale watu nitakuwa nimewapoteza mwelekeo.
Na hata hivyo wanakusikia, manake ni shule kwa watu wengi. Wote wanaokusikia sasa hivi hapa, manake tayari kwao ni shule. Yaani unachokisema kwamba maisha unayopitia wewe ni shule kwa wengine na kizazi kijacho. Ndo kama hivyo wengine wanakusikiliza sasa hivi, manake ukichemka kuna wale ambao wamesikiliza na wakajengeka imani ya kwamba kweli kumbe natakiwa tukipitia magumu kiasi gani uvumilie. Wakija kusikia kwamba mambo yamekwenda tofauti, umekubali kusalenda, manake tayari hata na wao imani yao pia itakuwa bwana wewe unaweza ukafa, ni kuachana nayo. Kwa hiyo pole kwa yote, lakini niseme hongera kwa imani hiyo ya ushindi.
Asante sana. Ndio baadaye sasa hapo nikaja kuimba wimbo mmoja wa kwanza unaitwa Asante Yesu. Ona, kwa yote niliyopitia yale, maka nilipofukuzwa mimi kweli hata kwenye nyumba za kupanga nimefukuzwa, maka nisema asante Mungu kwa kunipa nyumba yangu, kwa sasa nimejenga yangu. Sina ardhi, sina nyumba, ila kwenye ulimwengu wa roho najua ipo na itakuja tu. Ona, kama Mungu alimbariki yule, alimbariki na yule, kwa nini mimi asinibariki?
Ukatoa wimbo ambao sasa ukawa ndio wimbo wako wa kwanza wakati unaanza tu kuimba.
Unaitwa Asante. Baadaye nikatulia tena, nikaja kutoa wimbo mwingine wa pili ambao unaitwa Kama Si Wewe Yesu mimi ningeisha kufa. Unaona? Na kilio changu kilikuwa chali yani.
Huo ukawa ni wa pili.
Wa pili. Wa tatu nikaja kutoa wimbo unaitwa Shuka. Unaona? Shuka Mungu wetu, kama ulivyomponya Danieli kwenye tundu la moto kule. Unaona? Ulimfanyikisha sala kupata mtoto. Najua hata kwangu mimi nitapata mtoto.
Huo ndio ukawa wimbo wa tatu.
Wa tatu.
Na nyimbo zako zote unaimba zinagusa pia sehemu ya maisha yako.
Ni kweli kabisa. Nikaja kutoa wimbo wa nne mwaka jana hiyo hiyo, unaitwa Wewe ni Baba. Unaona? Wewe ni Baba kwa wa nne. Nikaja kutoa wimbo wa tano unaitwa Siwezi Kumwacha Yesu. Na ni kweli hata nikipitia vipi siwezi kumwacha Yesu. Hata nipite kwenye bonde la mauti siwezi, maka alikonitoa ni mbali. Unaona, siwezi.
Huu ukawa ni wimbo wa tano.